Tunaanza kuwakopesha. Kama unaamini, patia mtu high five, mwambie ni mimi ndio huyu, mwambie mimi ndio huyu, nitakopesha kuanzia sasa. Mwanangu, usitengeneza sura ya pesa, sema nitakopesha kuanzia sasa. Tunataka leo kupokea nyota. Endelea.
Akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia,
Akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mwanangu, Mimi hapa.
mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee,
Tazama leo nataka kutoa le anointing,
wala sijui siku ya kufa kwangu.
Wala sijui siku ya kufa kwangu.
Basi nakuomba chukua mata yako,
Basi nakuomba chukua mata yako,
godo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
Aha.
Akanifanyia chakula kitamu namna ile nipendavyo.
Isaka anamwambia mzaliwa wa kwanza Yakobo, maana anataka kumpa Yakobo nyota. Mwanangu, nyota ingojewi, nyota inachukuliwa by force. Bwana Yesu atukuzwe. Hata nyota niko nayo ni ya baba yangu Isaka. Nyota inapokonywa kupitia sacrifice, utajiri inapokonywa. Bwana Yesu atukuzwe. Hata mtu akiwa mwalimu, baba akiwa mwalimu, watu watapokonya nyota wakuwe walimu. Inategemea nani ako mbele yako, ako na nyota ya ufanisi. Kama ana nyota, mwambie leo tuna overtake. Kitambo aenda tafute mawindo, tunaweka madhabahuni leo. Tunapokonya nyota. Bwana Yesu atukuzwe. Leo tunapokonya nyota. Nashukuru Mungu, juzi nilikasirika na mtoto wangu mmoja ameniambia tumbili sasa yako hospitali. Nataka kwenda kuimba Luele. Tusomee maandiko.
Ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Roho yangu inasikia kubariki mtu. Yesu anasikia leo kubariki watu, maana leo ni siku ya nyota. Bwana Yesu atukuzwe. Endelea.
Na Rebeka akasikia.
Sikia sasa, ukisiliki wachawi wanasikia. Na Rebeka akasikia, akajua unapanga biashara, akajua unapanga harusi, akajua unapanga kwenda Amerikani, akajua unapanga nini na mume wako. Rebeka akamwambia mtoto wake. Endelea.
Isaka aliposema na Esau mwanawe.
Aha.